Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kajala Masanja, Kajala Masanja mamake Paula. Naona sasa kidogo ile trending ya kumwongelea Paula imeshapungua sana. Paula mara kafanyi hiki, mara Paula unateseka, Paula utaachwa. Watanzania mara nyingi wanakuwaga na ile mlipuko. Ni kama vile volcano fulani hivi inalipuka, alafu kwa muda inakuja inazima. Kwa hiyo Watanzania walikuwa wanamwandama sana, huyu asomi, Mange Kimambi anasema hivi, watu wakawa wanaamini, akiongea hivyo wanaamini. Lakini inafikia hatua sasa hivi naona imekata kabisa, hawamuongelei tena Paula. Kwa kidogo anaweza kasoma kwa amani, anaweza kasoma shule fresh bila kuwa na msongo wa mawazo na sio na stress yoyote kama zamani ilivyokuwa wanampiga matukio, mara hivi imeenda karudi, mara imeenda hivi, umeachwa, utafanyaje, utateseka. Lakini sasa hivi mambo yameshakuwa ni mazuri zaidi. Sasa mamake hapa Kajala ameweza kuposti picha moja safi, mwanamke fulani ambaye ana shape lake, mwenye umbo lake, yuko vizuri, kaumbika jamani, yuko vizuri jamani. Huyu mwanamke huyu yuko poa, sio yuko poa, sio poa. Na akaja kaandika jumbe tofauti tofauti hapa. Jumbe ya kwanza sio kwamba ameandika akasema kwamba jokes aside, getting married, asema kwamba getting married in this generation is actually scary, kwamba tuache utani jamani, tuache utani jamani. Tuweke utani pembeni. Akasema kwamba kuolewa katika kipindi hiki, katika kizazi hiki jamani, inaogopesha, sio poa. Yaani kuolewa katika kipindi hiki, kizazi hiki kilichopo jamani, inaogopesha, sio poa, inaogopesha, sio poa. Akaenda kusema kwamba cherish your life, cherish your health, anasema cherish your family, cherish your friends, for these are the things that money can't buy, are the truth defining your worth. Anasema kwamba hivi vitu, cherish your friend, cherish your health, your family, friends, hivi ni vitu pekee ambavyo haviwezi kununuliwa na pesa. Hivi ni vitu pekee ambavyo haviwezi kununuliwa na pesa na vinaelezea jinsi gani ulivyo tajiri. Ukiwa mtu ambaye una roho nzuri, ukiwa na mtu ambaye una marafiki, una manini, unajua kuna vitu fulani ambavyo pesa haiwezi kununua. Huwezi kununua urafiki. Hata kama mtu, yani hata kama una pesa kiasi gani huwezi kununua urafiki. Unajua zile. Akaendelea kusema kwamba be mature enough to forgive people but wise enough to know that they don't always need to play an active role in your life. Anasema kwamba be mature enough to forgive people but wise enough to know that they don't always need to play an active role in your life. Huyo alikuwa ni Kajala Masanja. Alafu akasema kwamba things to keep private, one everything, ndio vitu pekee vya kuweka private katika maisha yako. Akaja katika kusema kwamba never let your soul on this earth make you feel like you aren't enough. Anasema kwamba never let your soul on this earth make you feel like you aren't enough. Anasema kwamba tuko zetu site tunaangalia mambo yanaendaje. Tuko zetu site tunaangalia mambo yanaendaje. Anasema kwamba katika kipindi ambacho si cha kuolewa, kwamba tukiweka utani pembeni, kipindi hiki sio kipindi cha kuolewa, au zama hizi sio zama za kuolewa, kwa sababu watu upendo wa kweli umeshaisha kabisa. Siku hizi ile true love haipatikani tena. Zamani kidogo tulikuwa tunaona mambo ni bulbul, mnaishi watu wanaingia kwenye mahusiano wanakaa muda mrefu sana, hata kukorofishana tu hamna. Lakini siku hizi 1 week 2 weeks mtu anataka iPhone macho matatu, hauna pesa, mnaachana. Umeingia hivi mwanamke wako bado ana chat na ex wake ambao ushaachana naye. Unajua siku hizi tunakuwa tunaoa wanawake ambao unaolewa au unaoa na mtu ambaye bado ni mpenzi wa mtu, unajua, ila tu sema tu kuna factor ambazo zimesababisha mpaka shindwa kuwa naye, lakini bado wanapendana. Nimepata mwanamke naamua tu kumuoa, lakini huyo mwanamke alikuwa na mtu wake mwingine, bado nakuwa na zile message kutumiana, basi tu nimeolewa tu, lakini bado mimi nakupenda wewe, yani basi tu hapo, unajua zile. Kwa hiyo hivyo vitu vinasababisha mapenzi siku hizi, ile true love inakuwa inazidi kupungua. Kila siku mapenzi ya love, yale mapenzi ya ukweli yanakuwa yanapungua. Anasema kwamba dada, naomba nisemelee mwenzako leo Hamu alikuwa anampikia yule mtu wake chips mayai eti jamani. Nimeumia sana. Kwamba dada, naomba nisemelee mwenzako yule Harmonize leo alikuwa anampikia chips mayai yule mdada mpya mgeni.
Anasema Biliani anakusalimia, kapikiwa chakula kule. Unasemaje dada? Unasema kwamba Mama Paula simu ziite jamani. Unasema kwamba mambo ni moto. Unasema kwamba dada hebu like hata comment yangu jamani, hata leo tu nijisikie burudani. Unasema kwamba my homeland. Unasema kwamba cheers zinapatikana hapa. Unasema kwamba cute my queen. Unasema kwamba kameramani nani Kajala jamani, leo kupiga picha huko, tumjue basi shemeji yetu mpya ni nani. Unasema kwamba mwanamke anayejielewa, mstaarabu kama nini, tunakupenda hivyo hivyo tu licha kuwa una mapungufu yako, nobody is perfect. Unasema kwamba jamani, Lugoba kwetu huko kabisa. Mama Paula tunakupenda wewe. Unasema kwamba wewe ni mbaya jamani, kule Makonde alikustiri tu, ukaleta kujua sana. Okay, kwamba wewe ni mbaya kwa sura, manake kwamba Kajala ni mbaya kwa sura, lakini Makonde alimstiri tu alafu akaleta jeuri. Yeye anakwambia alikuwa anatunza heshima yake kwa sababu asingekuwa happy kuona anatumika yeye pamoja na mtoto wake. Hicho kitu kiwa kinamkera sana. Je, huwa anasema siku zote, je, ingetokea saa Harmonize akabebesha mimba wote mama na mtoto, ingekuwaje? Ingekuwa sio issue kubwa, ingekuwa issue ambayo sio nzuri wala haipendezi. Wanasema kama wanasema kwamba Nairobi Kenya tunakupenda pia. Wanasema kwamba njoo nikupe, anasema wow, so beautiful, very beautiful. Kajala wetu, I miss you my baby. Wanasema kwamba new motivation speaker in town. Wanasema kwamba utaendelea kuongea sana lakini mwenzio sasa hivi anapikiwa kule. Harmonize anampikia mpenzi wake. Harmonize leo alikuwa ameamua kumfanyia surprise mpenzi wake, anampikia, anamfundisha ili next time Harmonize akiwa busy studio anaimba, yuko wapi kule mashows, akirudi nyumbani akute chakula amepikiwa na mke wake. Kwa ndio maana alikuwa anajaribu kumuelewesha nini, kuna vyakula si unajua vingine sio vya vyakula sio yeye hajawahi kuvipika, kwa hiyo inabidi aelekezwe kwanza, alafu akishapika, akishaelekezwa akajua kupika atakuwa anampikia Harmonize. Wanasema kwamba umedamshi my beautiful lady, wanasema kwamba ni mzuri lakini wewe. Wanasema kwamba nataka jamani Lugoba ni karibia na kwetu kabisa. Kajala umeenda na nani huko jamani Lugoba? Umeenda na nani huko Lugoba? Maana huko ni karibia na kwetu. Lugoba ni karibu na karibia na kwetu. Wameshapatikana ndugu zako. Wanasema kwamba Kajala mimi nakupenda hivyo hivyo tu, yani nakuelewa sana. Sijawahi kukuchukia na kukuona, sijui nikuona mtu gani. Unasema kwamba Kajala I say hizo ni baadhi ya comment za watu, niishie hapo maana naona comment nyingi zinamtukana, sio poa kumtajia mtu, wanasemaga tuse litumwi. Kwa hiyo nikisoma mimi inaonekana mimi ndo nimemtukana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kwenye channel taarifa zote ambazo tunakutana nazo daily.